Wapenzi, nimeongea nikiwa nimepiga goti hili kwa heshima kubwa sana. Mwaka 2025 tuna jambo letu, kuna mwanamke mmoja tunampenda sana, kiongozi wetu Tanzania. Mwaka 2025 tunakwenda kumchagua nani? Samia! Tunakwenda kumchagua nani? Samia! Goti hili nimewapigia wakina mama, mama zangu, nimewapigia goti hili kuwaomba. Sasa twendeni tukiwapigia magoti baba zetu, wazee wetu, babu zetu, vijana wetu. Mwaka 2025 mama yetu kipenzi Samia Suluhu Hassan, kipenzi cha Watanzania, aende kuchaguliwa kwa kura za kishindo. Samia woye! Mama zangu woye! Siku ya kupiga kura, mama zangu, tunaenda tumeshika matumbo namna hii. Mama Samia ashinde, ashinde, ashinde! Samia oye! Hapa leo nimekuja kwenu mama zangu, haya magoti nimewapigia. Mama Samia ndiye amenituma nije niwasalimie. Mnaipokea salamu? Kina mama woye! Kinyamanyoli woye! Mwenyezi Mungu awabariki sana. Twendeni tukacheze Rede Cup. Hii ni Samia Rede Cup. Samia Rede Cup ni mchezo ambao utawaunganisha wakina mama wote, tutafurahi kwa pamoja, wakina mama wajasiriamali, wakina mama wote, wakina baba wote na vijana wetu wote. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Sisi
Haya inji. Yeah. Haya. Twende twende twende. Twende twende twende, rusha hapo. Ukimpiga. Ehe. Twende. Wamekwepa. Twende twende. Hakuna kuhurumia watu, twendeni twendeni. Unaweza ukakaa hapa. Usiondoke hapa. Kaa pembeni. Nje. Yeah. Hello neno. Ehe. Twende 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 twende.
Niseme kwanza, nimeamua kuandaa sherehe au shughuli hii ya Bonanza.
Ndio.
Hii ni shughuli ambayo haitaishia wilaya hii.
Ndio.
Hii inaitwa Samia Rede Cup.
Ndio.
Na kwa sababu ni mchezo ambao wengi wao watakuwa ni wakina mama.
Ndio.
Tukasema hapana, lazima tuwatangulize wakina baba mbele kwanza waanzishe, alafu sisi tumalizie. Hii Samia Rede Cup tumeiandaa kwa madhumuni ya kuimarisha michezo, lakini kama mnavyojua michezo ni furaha, lakini pia michezo ni ajira. Na kikubwa hapa nimekuja mimi, amenituma mama yetu Samia Suluhu Hassan nije kuwasalimia na nyinyi mjue kwamba sisi tupo, serikali ya Chama cha Mapinduzi ipo kazini. Naamini kabisa Mama Samia hawezi kufika kila tawi, au sio jamani? Atafika kiwilaya, atafika kwenye kata, lakini huku matawini tupo sisi wawakilishi wake, na ndio maana amenituma mimi nije huku. Kwa hiyo niko hapa kwa sababu ninamwakilisha Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Samia oye! Na amenipa zawadi nyingi. Chezea Samia wewe. Nani anataka kucheza na Samia?
Hayupo.
Nani kama Samia? Na ndio maana leo nimekuja hapa ili kusudi mjue Samia yupo. Samia anawapenda sana, Samia anawatambua, anatambua uwepo wenu, Samia anatambua uwepo wa vijana, Samia anatambua uwepo wa wakina mama, lakini wakina baba, wazee, malika yote. Kwa hiyo mimi niseme tu ndugu zangu wa Kinyamanyori, Mwenyezi Mungu awabariki sana, lakini nimpongeze sana ndugu yetu, dada yetu Diwani Jembe sana, Diwani Farida. Huyu diwani jamani ni msumbufu sana. Ni msumbufu sana. Nafikiri mmeshaniona katika kata hii mara kwa mara, au sio jamani? Nikikaa tu ananiambia, mheshimiwa, unajua hujawahi kufika kabisa katani kwetu. Twende tena. Mnataka nini jamani zaidi ya kuwa na diwani kama huyu mwanamama machachari?
Na kwa sababu mama yetu Samia Suluhu Hassan kasema tuwape nguvu na kuwatia joto viongozi wanawake, na ndio maana mimi hapa nakuja sana sana na sana. Utaniandalia sehemu nyingine, sawa eh? Sio hapa tu, sehemu nyingine tena naomba utaniandalia tena bonanza, nitakuja. Samia Rede Cup inaendelea kwenye matawi yote katika mkoa mzima wa Mara. Kwa hiyo mimi kwa upendeleo zaidi kwa hawa madiwani wanawake nitaenda kwenye vijiji vyote, na yote ni kwa ajili ya kuchochea maendeleo, lakini kusema yale ambayo mama yetu Samia Suluhu Hassan kayatekeleza kwa kipindi chake hiki kifupi na kwa mapenzi mema aliyonayo na Watanzania na wananchi wa mkoa wa Mara, lakini wanatarime. Ndio maana akaniambia, binti yangu, tafadhali sana nenda kawaone vijana wa Kinyamanyoli, kawaone kina mama wa Kinyamanyoli, hakuna kulala. Nafikiri bunge tumemaliza juzi, au sio jamani? Lakini mimi leo nimetia timu, inamaanisha kwamba leo singekuwa njiani, lakini mimi nishatia timu, au sio? Samia oye! Lakini mheshimiwa wetu mbunge Kibaki, mbunge Jembe, anawasalimia sana. Kama mnavyojua majukumu ya kibunge huwa tunagawana huku na huku. Yule ni mbunge ambaye ni mchapakazi, ni mbunge ambaye mpenda watu, mpenda maendeleo. Naamini kabisa mnamjua kabisa mbunge wetu, au sio jamani? Kibaki oye! Vijana mnanikatisha tamaa jamani, kwani Kibaki hamjui? Kibaki oye! Nataka kusikia sauti zenu, sijazisikia. Kibaki oye! Samia oye! Samia safi! Safi! Agnes safi! Kwa hiyo mimi leo nimekuja hapa, kuna zawadi za kumwaga. Kama kawaida mimi nikikanyaga sehemu lazima dhahabu itoke, au sio? Leo lazima kilie kitu, au sio? Kenya Manyoli oye! Leo mimi niko hapa kwa ajili ya Mama Samia Suluhu Hassan. Leo mgodi lazima kuteme, leo lazima kieleweke. Chezeni vijana, mimi nipo kwa ajili yenu. Vijana oye! Sina mengi zaidi ya hayo. Mwenyezi Mungu awabariki sana. CCM tupo kwa ajili yenu, tupo kwa ajili ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, na mtakaponirudishia ndugu yangu mitano tena, mtakuwa mnaniona hapa mara kwa mara, na Mama Samia akirudi tena, alafu akanichagua tena mimi kama mbunge, jamani, tunakaukaje tena hapa? Kwa hiyo hii ya leo ndogo, mimi nasema nitarudi tena kufanya zaidi na zaidi na zaidi. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki sana.